Kujifunza maneno ya Mungu ambaye ni mfululizo wetu wa masomo tuliokuwa nayo tangia mwaka huu uanze, tangu Januari mpaka leo Februari 5. Amen. Basi nipende kumwomba Mungu saa hii. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, wewe Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Bwana, tunasema asante kwa asubuhi njema ya leo. Wewe Mungu umetupa kibali wanaokufika mahali hapa Bwana kwa ajili ya kwenda kujifunza maneno yako matakatifu, e Mfalme wa amani. Basi Mfalme, ukafungue fahamu zetu, ukafungue na nyoyo zetu, e Mfalme wa amani, tukaweze kulihifadhi neno lako na kulitumia vyema. E Mfalme, ukafungue fahamu zetu, e Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo, na uliko uwepo wako mahali hapa, e Mfalme, ukaseme nasi katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. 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 Haleluya. Basi somo letu la leo ni somo la sita tangia Januari 2023. Inasema Samueli mwamuzi wa Israeli. Somo lililopita tumeona kwa wale wa Shinyanga, sidhani kama tulikuwepo, lakini kwa kuwa tunasomaga Biblia najua tunafahamu. Somo lililopita tulikuwepo mahali hapa tukijifunza kuhusu wana wa Israeli walivyomwasi Mungu, wakatenda dhambi, walipotenda dhambi wakapigwa na Wafilisti na utukufu wa Mungu ukachukuliwa kupitia sanduku la agano. Haleluya. Wafilisti waliwapiga Waisraeli kwa sababu ya kutenda dhambi kwa Waisraeli. Utukufu wa Mungu ukaondolewa kati ya watu wa Israeli kupitia sanduku la agano. Sanduku la agano likabebwa na Wafilisti likatoweka katika Waisraeli. Amen. Basi somo letu la leo, mstari mkuu unatoka katika Samueli wa kwanza 7:12. Shinyanga, napenda msomaji wangu atoke huku kwa wanafunzi wenzangu, tuwe haraka haraka katika kufungua Biblia, muda wenyewe tulionao ni mchache. Sijajua kiongozi nitatumia hadi saa ngapi. Samueli, twende haraka kidogo.
Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12, Biblia inasema, ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Huo ndio mstari mkuu. Hata sasa Bwana ametusaidia. Amen. Akalisimamisha jiwe kati ya Mispa, akaliita Ebenezeri, akasema hata sasa Bwana ametusaidia. Maandiko makuu ya somo yanatoka Samueli wa kwanza 7:3 hadi 13. Haraka haraka, Samueli wa kwanza 7:3 hadi 13.
Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtoresi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtoresi, wakamtumikia Bwana peke yake. 5 Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe na Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba tuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa.
Akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.